Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri. Ni kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo kwenye kipindi cha mahusiano tutakwenda kuangalia video ambayo sio nzuri. Ni video ya mauti ya dada yetu Sifa ambaye ameuawa kwa kukatwakatwa na kisu na mume wake huko Australia. Sifa ni Mkongomani, amewahi kuishi katika kambi za wakimbizi huko Uganda, na wakabahatika yeye na mume wake kupata resettlement ya kwenda kuishi katika nchi ya Australia. Sifa ameacha watoto wawili na amefariki kwa kukatwakatwa na kisu kifuani na mume wake huku akiwa ni mjamzito wa miezi 4. Ndo pale watu tunapoambiwa kwamba madhara ya ukatili wa nyumbani ni madhara makubwa sana. Na sisi wanawake siku zote tukae tukijua kwamba unapokuwa na mume wako na huyo mwanamume, kila mara mnapokuwa mkikorofishana, mkigombana, anakuambia kwamba siku moja nitakuua. Wewe unachukulia tu kama vile kawaida. Siku moja nitakuua. Neno linaumba. Anapoongea siku moja nitakuua, na ipo siku kweli kweli atakuua. Hivyo basi, ningeomba nikuambie mwanamke mwenzangu, ukiwa mume wako kila siku anapenda kukupiga na kila mara mnapokuwa kwenye ugomvi anatamka neno la kukuua, ni afadhali ukaachana na mwanaume huyo. Haijalishi umekuwa naye watoto wangapi, mmezaa watoto wangapi, hiyo isiwe shida, isiwe tatizo la wewe ukaende kaburini mapema kabla siku zako Mungu alizokuandikia. Na nyinyi wanaume, nyinyi wakina baba, wakina kaka, inakuwaje mke wako kama umeona kabisa umeshindwa na tabia zake, ni afadhali ukamwacha kuliko kumuondolea mwenzio uhai. Tazameni video hiyo, jinsi dada huyo alivyokatwa na kisu kifuani. Sijue kama mume wake alikuwa anataka kukata matiti na akamkata kabisa na sikio hadi mtu akapoteza maisha, na huku akiwa ni mjamzito. Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha, inasikitisha. Nisiwe mwongeaji sana, embu twende tuone video hiyo ya dada, jinsi dada Sifa alivyouawa kikatili na mume wake huko nchini Australia. Twende tukaone.